Misingi ya kifamilia. Yaani unashangaa unaolewa, mwanaume alikuwa ni mpambanaji sana, lakini baada ya kuolewa milango ya mwanaume inajifunga yote. Unakuwa wewe ndio msaada, wewe ndio unasomesha watoto, wewe ndio unahudumia watoto, wewe ndio unajua sare ya mtoto ya shuleni, wewe ndio unajua nguo ya kutokea, wewe ndio unajua, afuatilii chochote. Kinachokupinga nini? Kama mama yako aliingia gharama kuwatunza na kuwalea, ni masharti na wewe ukiolewa usienjoy, usiwe na furaha kwenye ndoa. Sasa usipopata mafundisho haya ninayokufundisha, ndio pale utagombana na mume wako, utaenda. Kitabu cha Hosea sura ya 2 mstari wa 7, angalia kitu kinachotokea. Kitabu cha Hosea ile sura ya 2 mstari wa 7, kitabu cha Hosea, Hosea 2:7, nitakuonyesha hichi kitu kitakusaidia sana.
Yes.
Nasikia tu nikazia hapo kidogo. Ehe.
Biblia inasema naye atatafuta wapenzi wake, lakini hatawapata.
Ndio. Naye atatafuta wapenzi wake, lakini hatawapata.
Atawatafuta, lakini hatawaona.
Atawatafuta, lakini hatawaona.
Ndipo atakaposema, nitakwenda nimrudie mume wangu wa kwanza, mume wangu wa kwanza, kwa maana hali yangu
Ndipo atakaposema, nitakwenda nimrudie mume wangu ule wa kwanza, maana hali yangu ya sasa
ilikuwa njema,
hali yangu ya, rudia vizuri hapo.
kwa maana hali yangu ya zamani
Kwa maana hali yangu ya zamani ilikuwa njema kuliko hali yangu ya sasa.
ilikuwa njema kuliko hali yangu ya sasa. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unashangaa mtu anakuambia sijui hata niligombana nini na mume wangu. Na hii roho pia inaweza ikamkamata hata binti ambaye hajaolewa. Binti mmoja akaniambia, mimi mtumishi namshukuru Mungu sana, maana sijuagi mimi kuachwa, mimi ndio naachaga. Nikamwambia unasemaje? Akaniambia mtumishi, namshukuru Mungu, mimi sijawahi kuachwa na mwanaume, mimi ndio naachaga wanaume. Nikamuuliza una miaka mingapi? Akaniambia sasa na miaka 23. Nikamwambia safari bado. Nikamwambia safari bado.
Yes.
Nikamwambia ninakuhakikishia, rudi magotini sana umlilie Mungu, Mungu akutenge na hiyo roho. Maana unajivuna wewe unajua kuacha, lakini nataka nikwambie utafika mahali utamhitaji yoyote.
Yes.
Maana hiyo ni roho iliyoko ndani yako. Nikamwambia omba sana, omba sana juu ya hili jambo. Akaniambia ni kweli unachoniambia, lakini mimi bado sana. Nikamwambia nashukuru, lakini usipoomba utafika mahali miaka 38 ndio utaanza kusema Baba, ninaomba tu yoyote anayenifaa. Kwa wakati huo atakuja yule aliyekusudiwa na Mungu, atakuja yule aliyekusudiwa na miungu. Kwa hiyo unaweza ukapingwa kwenye kuolewa, unaweza ukapingwa hata ndani ya ndoa. Kuna mtu mmoja anasaidia kusema amina.
Amen.
Kwa nikamwambia inabidi uombe sana kushughulikia, maana wewe usione kwamba ni sifa, maana yake iko roho iliyo ndani yako. Nikaanza kumpa maombi ya kuomba, maombi ya kuomba. Akawa ananipigia kila siku saa 3, kila siku saa 3, kila siku saa 3 tunaomba, tunaomba, tunaomba. Nikamuuliza, hebu niambie, mama yako aliolewa? Akaniambia mama yangu aliolewa na wanaume 6, maana yake tuko watoto 7, lakini watoto wawili tu ndio walizaliwa na baba mmoja. Kila mtoto ana baba yake na kila mtoto ana maisha yake. Sikiliza, adui akikupiga kwenye eneo la uzao, anashughulika na maisha yako ya baadaye. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nataka niombe sana na vijana, hata Jumapili taomba nao.
Yes.
Ukishatengeneza mazingira ya kuwa na familia, kila mtoto na baba yake, una mtoto wa kukusaidia baadaye, hata ufanyeje, una mtoto wa kukusaidia.
Yes.
Akaniambia kwetu tumezaliwa wengi, lakini kila mtoto na baba yake. Nikamwambia ile roho ndiyo inayokuzuia, ndiyo inayokupinga kwenye eneo la kuingia kwenye ndoa, ndio inayokuzuia usiolewe, usijione kwamba umri wako bado ni mdogo, miaka 23, kwamba huna shida. Kila anayekuja unamuona hafai. Jitahidi kuomba ukatae hiyo roho. Tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba, maana ile Misingi ilikuwa imemfunga hata kwenye eneo la kupata kazi. Amemaliza chuo kikuu lakini hana kazi. Tukaomba, ikatokea ajira kwenye kampuni hizi ya reli za kisasa, aka apply. Walihudhuria kwenye interview walikuwa kama 400 na walikuwa wanahitajika watu 4 tu. Akawa wa kwanza kuchaguliwa kwenye watu 400.
Yes.
Lakini angalia kilichotokea. Hii misingi ilimpinga kwenye kazi na ikampinga kwenye kuolewa. Juzi ndio ananipigia simu ananiambia, mtumishi wa Mungu, namshukuru Mungu maana kweli nimeona ile ilikuwa ni roho iliyokuwa ndani yangu, na Mungu amenisemesha kwamba ilikuwa ni roho, ni roho.
Yes.
Kwa hiyo nikamwambia sasa, baada ya muda nikamwambia sasa, ingia kwenye maombi, tuomba toba, maana katika wanaume ambao uliwakataa yuko ambaye ni sahihi. Tumeendelea kuomba, tumeendelea kuomba. Kijana mmoja ambaye alimwambia kama sintakuoa na mimi sintaoa, akamwambia, akanambia walipotezana kama miaka 3. Akasema akaanza kumtafuta, akamwambia ahadi yangu iko pale pale, nisipokuoa wewe sintaoa mwanamke mwingine.
Yes.
Akanambia kwa hiyo mtumishi wa Mungu nifanyeje? Nikamwambia kazi ya maombi ya toba Mungu huwa anasamehe, na akisamehe anaanzisha mwanzo mwingine mpya.
Yes. Yes.
Nikamwambia huyo ni Mungu amerudi, ni Mungu ameamua kumrejesha huyo.
Amen. Amen.
Na akamwambia nataka niende kwenu nikalipe mahari na tuanze taratibu za kufunga harusi.
Yes. Amen.
Sasa akampigia mama yake akamwambia nataka nimlete mtu nyumbani. Mama yake akamwambia angalia, umepata kazi tu. Huyu mama hajui kwamba kuna watu wameingia gharama kuomba.
Yes.
Ambaye umepata kazi unamleta mwanaume nyumbani, maana yake hiyo kazi sintafaidi. Mzazi ulioko hapa usitegemee kwamba unasomesha mtoto akusaidie. Tamani kumsaidia mtoto, kama neema ikija atakusaidia yeye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambie angalia, umepata kazi tu juzi, unaleta mwanaume, maana yake mimi hata akamwambia ili umlete mwanaume naomba unijengee nyumba ya rumu 4 nikae kwangu ndio umlete huyo mwanaume. Yule dada akamwambia yule kaka, yule kaka anafanya kazi nzuri tu, maana anafanya kazi uwanja wa ndege hapo Kisongo. Akamwambia mama yangu ameniambia ili niweze kukupeleka nyumbani mpaka nimjengee nyumba, na mshahara wangu ni kidogo nao lipo sio mkubwa. Akamwambia tu nipigie mahesabu gharama shilingi ngapi? Akaambia mimi sijui. Akamwambia nakupa fundi ambaye tunamtumiaga aende nyumbani akapime ramani ya hiyo nyumba. Wameenda wamepima ule msingi, mafundi wakiwa wanachimba msingi wakagombana, wakapigana mpaka wakapelekwa polisi. Maana yake waliumizana, wanachimba msingi, mmoja amerusha udongo akamrushia mwenzake, mwenzake akanyanyuka na sururu, mwingine na beleshi, mwingine na panga, ukawa ni ugomvi wa kutosha. Sikiliza, kinachopingwa, angalia, sio nyumba isijengwe. Kinachopingwa, nyumba ikijengwa, huyo ataingia kwenye ndoa.
Yes.
Kwa hiyo vita ile haikuwa vita ya kawaida. Binti ulioko hapa, unaweza ukagonga, unaweza ukapaka lotion, ukapaka na makeup, ukabadilisha na mwendo, ukatembea mwendo wa namna hii, ukatoka hapa mpaka mnaita wapi? Karatu. Alafu watu wakiwa wanasema mbona huyu mbibi anaenda wapi? Kumbe hata sio mbibi, ni kijana kabisa. Maana hii roho ikiamua kusimama na wewe inakupinga. Yule dada akaniambia, sasa mtumishi, nifanyeje? Maana kule umetokea ugomvi, alafu unatokea ugomvi, gari za matirio ziko njiani, ikanyesha mvua, udongo wa kule inawezekana ukaa mbaya kuliko huku, kwa gari zote zimegoma njiani. Kwa hiyo ikabidi wakarudi, maana mvua imenyesha na sasa tumetokea nini? Ugomvi. Akaniambia alipolala usiku akaota ndoto pale kwenye msingi wamekaa wazee, wazee kabisa, vikongwe, wamekaa vikongwe wazee pale, wanajadili juu ya jambo ambalo linataka kutokea kwenye ile familia.
Unajua, ukiwa na Yesu anakusikiliza, masikio yako ya rohoni yanafunguliwa, una uwezo ukasikia mambo wanayoyasema hata kama wako mbali.
Yes.
Ndio maana tunaomba na wewe macho yako ya rohoni yafunguliwe na masikio ya ndani yafunguliwe.
Yes.
Akaniambia akasikia kabisa wanamjadili kwamba huyu Magdalena Moshi ataolewaje wakati mama yake akuolewaga. Wao wakawa wanajadili. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nifanyeje? Nikamwambia inabidi tufunge safari tuende huko nyumbani. Akaniambia mimi sina hofu kazini. Nikamwambia kazini tunatoka saa 12. Nikamwambia jitahidi kwa hali yoyote, tutaomba Mungu upate kibali, maana angekuwa ni hapa Arusha tungeondoka usiku na gari tungeenda, lakini yuko Dar es Salaam. Kwa maana yake nikamwambia jitahidi uombe ruhusa hata ya kuchelewa. Kwa hiyo akatoka Dar es Salaam usiku na mimi nikatoka, tukakutana njia panda. Tunakaribia kwenye kijiji cha kwao, ikanyesha mvua. Mvua ilikuwa haijawahi kunyesha. Ikanyesha mvua mpaka tukapaki, ilikuwa na gari nyingine sio hii. Tukaipaki mahali, tukatembea mwendo wa masaa 3 na miguu, na ni usiku. Tunafika pale, tunamaliza kuomba, tukafanya kitendo cha imani. Yule mama mapepo yakalipuka, yakawa anasema umekuja kuharibu taratibu zetu. Wakasema huyu tumejiunganisha naye kupitia kitovu, kwa mahali popote atakapoenda hataweza kufanikiwa. Kwa hiyo tukaacha kuombea ile ardhi, tukawa tunamwombea yule mama, tukavunja, tukaharibu ile roho. Tulipoharibu, baada ya siku 3 pakanyauka, magari yakapeleka material na wale mafundi wakaondolewa, wakaja wengine ni neema ya Mungu.
Yes.
Kwa hiyo ile nyumba ikaendelea kujengwa.
Yes.